Mtambue Mungu kwenye maisha yako. Chochote alichokifanya, kwa hicho msifu, kwa hicho mwabudu. Kibali cha Bwana kinashuka juu yako. Bwana asifiwe sana. Wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani, gereza nje linalindwa, ndani wamefungwa, wakayasimulia matendo makuu ya Mungu. Wakasema, wewe ni Bwana, unastahili sifa na utukufu, uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe kwa matendo yako makubwa. Mtu anasema matendo makuu ya Mungu, yupo gerezani, amefungwa. Si kwamba ameiba, si kwamba ana madawa ya kulevya, amefungwa kwa ajili ya Injili. Angekuwa na sababu maalum kabisa ya kumlalamikia Bwana, Bwana, kwa nini haya yamenipata? Ndiyo maombi ya wateule, kwa nini haya yamenikuta? Mungu, we Mungu, kweli we Mungu, we upo, wewe upo? Kwa nini umeruhusu haya yanikute? Kwa nini aibu hii? Hujamjua Mungu unayemtumaini. Katikati haya magumu, katikati ya hizo shida, katikati ya misukosuko, sema wewe ni Bwana, Bwana wa vita, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Hata hapa najua navuka naenda ng'ambo nyingine, utamuona Bwana. Acha kumuuliza Mungu maswali, acha. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wewe unaruhusu mimi nigonjeke hivi? Nigonjeke kweli Mungu hivi mimi? Mimi nahubiri Injili, nilikuwa nashuhudia Mungu, nilikuwa nashuhudia kule Madale, nilikuwa kule Mwananyamala, nilikuwa kule Mbagala, Mungu nashuhudia watu mimi. Nashuhudia kabisa watu. Halafu gari yangu inapata ajali. Mungu, hasa wewe uko wapi? Wewe Mungu uko wapi? Hii ndio nini? Usimhoji Mungu. Bwana asifiwe. Katika yote yanayotokea, mshukuru Mungu, halafu pambana na shetani.